Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Siku 2 mpaka 3 zinaendelea kufanya kazi kwa nguvu na weledi mkubwa sana. Ndugu wanahabari, katika mchakato huu wa siku 90 kasoro siku hizi 2 kasoro siku hizi 3, tumepata changamoto nyingi na nyingi zimejitokeza, lakini nashukuru kwa nguvu na ushirikiano mkubwa, takribani changamoto zote zilitafutiwa majawabu na kazi inaendelea kwa ufanisi mkubwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema ushindi kwetu uko dhahiri, na niseme ushindi wetu ulianza kutafutwa kutokea mwaka 2017, mahali ambapo tulianzisha mkakati maalumu ambao ulikuwa unaitwa mkakati mkakatini, ambao unaendelea mpaka sasa hivi na utahitimishwa rasmi tarehe 28 ya mwezi huu wa 10. Tumewaita leo tarehe 25 ya mwezi wa 10 ili tuihakikishie jamii na umma wa Tanzania, Tanzania nzima unaosubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa tarehe 28 ndani ya jimbo letu. Sisi tunawaambia wananchi wa Tanzania kwamba ushindi wa CCM Iringa mjini ni dhahiri na hauna shaka, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu utakuwa wa kishindo na kwa kweli utatikisa nchi nzima. Ndugu zangu wanahabari, zipo sababu kadhaa ambazo sisi tumeona na tunaendelea kuziona kwa nini tutashinda. Sababu moja kubwa ni kazi nzuri aliyoifanya ambayo itatuletea ushindi Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, ni kuboresha miundo mbinu na taaluma ya sekta ya elimu kwa ngazi zote kuanzia ya awali hadi ya juu, ikiwemo ujenzi wa ukarabati wa madarasa, maktaba, maabara, nyumba za walimu na mabweni. Ni kuimarisha huduma za afya kwa kujenga zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 71, hospitali za rufaa za mikoa 10 na hospitali za kanda 3 za kusini kwa maana ya Mtwara, Tabora na Ziwa. Mgombea huyu amefanya kazi kubwa ya kutuimarishia sisi uimara kwenye majimbo yetu. Lakini sababu ya pili iliyotufanya tufikiri kwa nini tunashinda ni safari hii kuwa na wagombea mahiri wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi zote, kwa maana ya urais, ubunge, lakini pia kwenye nafasi ya udiwani kwenye kata zetu zote 18. Sisi kwenye jimbo letu la Iringa mjini, mgombea ambaye tumemsimamisha ni Jesca Jonathan Msambatavangu. Huyu ana uwezo mkubwa kabisa kumshinda mbunge aliyokuwepo. Ana uwezo mkubwa kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakubalika sana kwenye mji huu kuliko mgombea yoyote aliyeingia kipindi hiki. Na kimsingi Jesca alitafutwa kwa kura halali na aliongoza kwa kweli. Na vikao vyote vya uchujaji na uteuzi vilimpitisha kwa imani kubwa juu yake. Hii ni sababu moja kubwa ambayo Jesca anaungwa mkono sana kwenye manispaa yetu. Lakini lingine ni utafiti wa kura uliofanyika. Utafiti uliofanyika, mgombea Jesca alikuwa anakubalika zaidi nje ya chama kuliko hata ndani ya chama. Na ndio maana utaona sisi Chama cha Mapinduzi tuna ari kubwa na Jesca kwa sababu tunafahamu yeye anakubalika zaidi nje ya chama, pengine hata ndani ya chama. Kwa tutashinda tu.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi? Taasisi ya Uhasibu TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni Mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa.
U
Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz.
D
Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30 ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
B
Elimu kwa ufanisi.